Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes na nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo tunaenda kuangalia ndoto tano waliokufunga Mungu anataka wajue na wateketee kirahisi. Safari yako ya maisha, Mungu anahitaji akuokoe na Mungu anahitaji akubariki na Mungu anahitaji akufanye mtu mkuu. Sasa sababu hizo, ina maana lazima ujue kwamba kuna vitu leo uvifanye vitakavyoweza kusaidia, nitakuelekeza baadaye. Lakini tuanze na ndoto tano ambazo Mungu anataka ujue waliotesa maisha yako na aanze kukuinua kwa speed. Ndoto ya kwanza, unapoota unafungwa kamba au umefungiwa gerezani au nyumbani au kwenye pango au kwenye kitu chochote. Ndoto ya kufungwa ni kukosa amani, kukosa furaha, kudharaulika, kukosa mwelekeo, kushindwa kupiga hatua na kukosa ulinzi wa Bwana na thamani ya Bwana kwenye maisha yako. Sasa chunguza ni kwa nini unafungwa kamba. Ni vitu gani ambavyo vimekufunga? Ni mambo gani ambayo umejifunga nayo hayawezi yakakufanya uishi maisha ya furaha, amani, lakini pia na kumtumikia Mungu. Sasa anza kuondoa kamba zozote za uovu, anza kuondoa kamba zozote za dhambi, anza kuondoa kamba zozote za uasi, anza kuondoa kamba zozote za kukosa imani. Ndoto ya pili, ndoto unashangaa watu wanapiga kelele, usurubishwe, uteswe, uangamizwe. Je, unaona ndotoni watu wanapambana wakuumize, wakutese na wanashirikiana? Yesu hichi kitu kilimtokea. Watu ambao hakuwafanyia ubaya walijumuika, wakawa tayari kumkataa na kumtakia mauti. Kwa hiyo hichi kikitokea kwenye maisha yako, usianze kuona ni kitu cha ajabu. Yesu hakuwa na ubaya wowote wala hakutenda dhambi, lakini ili maandiko yatimie. Kwa hiyo unapochagua kupita njia yake, jua hayo yote yatatokea kwako. Unachotakiwa ni kujifunza kusimika kamba na kutoogopa chochote hapa duniani. Sasa unapoota ndoto hiyo, unapigiwa kelele, asulubishwe, ateswe, auangamizwe, jua moja kwa moja ina maana ni ishara ya kutaka kuumizwa, kuteswa, kunyanyaswa, kuhangaishwa na kuanza kukosa furaha, lakini pia ishara ya kutaka kuharibiwa maisha na kukosa thamani, ishara ya kupoteza heshima, ujasiri, lakini pia na nguvu, ishara ya kushuka kiroho na kuanza kuwa mnyonge. Tatu, ndoto unashangaa unapigwa mijeredi. Yesu alipigwa mijeredi hata kama hakukosea. Yesu aliumizwa hata kama hakukosea. Unapoona unapigwa mijeredi, ina maana ni ishara ya adui anayetaka kukudhalilisha, kukutesa, kukuumiza, kukuhangaisha, kukuua na kukupotezea thamani. Unachohitaji ni kwenda kinyume na kila mipango ya adui, waganga, wachawi, washirikina, watu wa giza waliojibeba ili wakuangamize. Ndio maana Yesu akasema kwenye kitabu kile cha Isaya 44 24 25 anakuambia hakika yeye anatangua ishara za waongo na kuwapiga wazimu waganga. Lakini Isaya 49 mstari wa 26 anakuambia na wote waliokuonea atawalisha nyama yao wenyewe na watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo. Lakini nne, ndoto unashangaa unachukuliwa na askari. Ulishawahi kuona ndotoni unachukuliwa na askari? Je, ulipelekwa polisi? Ulipelekwa mahakamani? Je, ulikuwa unanyanyaswa na askari? Je, ulikuwa unalindwa na askari? Kuna vitu viwili hapo lazima uvijue. Kuna kulindwa na askari ili maadui wasikudhuru, lakini pia kuna kuchukuliwa na askari kama mnyang'anyi, kama mtu uliyekosea, kama mtu mwenye kosa. Yesu alichukuliwa na askari kama mtu mwenye makosa, hata kama hakufanya makosa. Kwa hiyo unapoona hivyo, jua kuna adui na ni mpango wa adui wa kutaka kukudhalilisha, kukuumiza, kukuibia, kukuonea na kukutesa. Kumbuka shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu kama inavyosema Yohana 10:10, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Tano, ndoto ya tano, ndoto unashangaa unapigwa au unachomwa miiba. Je, unaona unapigwa au unachomwa miiba? Ni ishara ya kudhalilika, ishara ya kuumia, ishara ya kuteseka, ishara ya kutengwa, ishara ya kudharaulika, ishara ya kukosa amani, ishara ya mauti, ishara Ya kuvunja maisha yako, biashara yako, kazi yako, huduma yako, lakini pia kukufanya uwe ni kituko na ukose thamani duniani. Unapoota ndoto hiyo, rafiki yangu, usije ukakubali, kwa sababu adui kuna kitu anataka haribu, atese na kuangamiza, kwa sababu kazi ya shetani ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa hiyo vitu hivyo lazima uwe tayari kusimama. Sasa ni nini ufanye rafiki yangu unapopitia majanga ya hivyo ya ndoto mbaya? Cha kwanza, hakikisha unaomba rehe. Kwanza ni kumshukuru Mungu, asante kwa kuwa umenionyesha kile kinachopangwa na adui juu ya maisha yangu. Baada ya hapo, omba rehema. Baada ya hapo, samehe waliokosea. Baada ya hapo, mwambie Yesu akusamehe kama uliwahi kuwachukia watu na hata maadui zako uliwahi kuwanenea mabaya. Baada ya hapo, mwambie Yesu akusaidie, kwa sababu yeye ndo msaada pekee. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie, aagize malaika waweze kukusaidia na kutangua kila ishara na alama. Baada ya hapo, hakikisha unatamka maneno unayoyahitaji yatokee kwenye maisha, kwa sababu unapokuwa umesamehewa unaweza kunena lolote na likatendeka. Baada ya hapo, mshukuru Mungu, mwambie wewe ndo kila kitu, na amini sasa umepokea, na mshukuru Mungu kwamba umepokea na yamekuwa ya kwako yote. Unapoamini kwamba umepokea kabla ya kupokea, ndipo utapokea na yatakuwa ya kwako. Kumbuka maisha ya duniani yanaongozwa na imani, na imani ni pale, ni ishara ya kupata kabla ya kupata, kupokea kabla ya kupokea, kupata mafanikio kabla ya kupata mafanikio, na kuwa nyota kabla ya kuwa nyota. Dunia hii inahitaji usimame, usiogope, na lolote linawezekana. Usipoogopa waganga, usipoogopa wachawi, usipoogopa washirikina, usipoogopa maadui, Yesu anakuwa upande wako, anakupigania na hakika watanyamaza kimya. Naitwa Apostle. Nataka nikukumbushe kuna siri kwenye vitabu ambavyo naviandika ambavyo vitaweza kubadili hatima kubwa ya maisha yako. Una uwezo wa kututafuta saa yoyote, dakika yoyote, na ndani ya dakika moja vitabu vitakufikia duniani kote ulipo. Watu waliovichukua, wawe ni watumishi, wawe ni waumini, wawe ni watu wa kawaida, hata wasioamini, maisha yao yamekuwa bora na ya thamani. Leo wameanza kugundua siri na kutembea katika ushindi. Ukichukua hatua na kupa uhakika, Yesu ataonesha mambo makubwa kwenye maisha yako. Mimi nawapenda sana. Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda, Baba yetu wa mbinguni anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Na mimi nakupenda kwa jina la Yesu. I love you so much. Thank you for watching.